Idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad. Tizama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuomba na amemuomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kujikinga na kujiweka mbali na jambo hilo ambalo ni jambo la husda, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume ajikinge kwalo, wa min sharri hasidin idha hasad. Na ninakuomba Mwenyezi Mungu unikinge na shari za hasidi anapohusudu. Husda, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa lugha nyingine tunasema ni chuki. Kwa lugha nyingine wanasema Watanzania roho ya kisokoro kwinyo. Kwa lugha nyingine tunasema roho ya kwa nini. Yani kuna roho, maanake kuna watu wanakuonesha kwamba eti huyu jamaa ana roho ya kwa nini, yani kwa nini, yani ana roho ya korosho. Ndio maana tunataka kuongelea, kwa sababu ni magonjwa ambayo ukijikuta kwamba unayo, basi ndugu yangu Muislamu uweze kuwa nayo mbali. Ni magonjwa machafu, na kuna baadhi ya watu huwa wana husda lakini hawajijui kama wako na husda, na kuna watu wanajijua kabisa kama wako na husda. Ile kuto kujua husda ni nini na inaathiri vipi, hiyo inapelekea kwamba wakati mwingine mtu unajikuta unapata matatizo na shida pasina kujielewa. Husda kwa lugha ya Kiswahili, ninarudia tena, maana yake ni chuki. Wakati mwingine tunaifasiri kwa kusema kwamba ni roho ya kwa nini. Ndugu zetu wa Tanzania wakasema ni roho ya visokoro kwinyo. Kwa hiyo hata tutazame wanavyoni wa lugha namna walivyotufasiria neno husda. Wanavyoni wa lugha walivyotufasiria neno husda. Qala Ar-Raghib, anatuambia mwanachuoni wa kwanza anaitwa Ar-Raghib ya kwamba alhasadu, chuki maana yake tamanni zawala ni'matin min mustahiqin laha wa rubbama kana ma'a dhalika sa'yun fi izalatiha. Maana ya neno husda, maana ya neno chuki, maana ya neno roho ya kwa nini, maana yake ni kule mtu kutamani neema iliyokuwa kwa mwenzake imuondokee. Waislamu, hii ndio husda, hii ndio chuki, roho ya kutamani neema ile ambayo iliyokuwa kwa mwenzako imuondokee. Mfano, mwenzako ni tajiri, unatamani ile neema imuondokee. Mwenzako ana cheo, unatamani kile cheo kimuondokee. Mwenzako ana neema ambayo aliyopewa na Allah, unatamani imuondokee. Na wakati mwingine hufikia wewe kufanya sababu za kuweza ule mtu neema imuondokee. Mungu kamjalia mtu kuwa na mke mzuri, unatamani ule mke waachane. Mungu kamjalia mtu kuwa na mume mzuri, unatamani ule mume waachane. Mungu kamjalia mtu kuwa na gari, unatamani ile gari ifanye ajali aikose. Mungu kamjalia mtu kuwa na nyumba, unatamani ile nyumba iboboke aikose. Mungu kamjalia mtu kuwa na kazi, unatamani ile kazi aliyopewa na Allah imuondokee. Mungu kamjalia mtu kuwa na mali, unatamani zile mali alizopewa na Allah zimuondokee, ijapokuwa zikimuondokea wewe hautafaidika kitu, lakini unaona tu raha kwamba na yeye awe kama vile wewe au awe zaidi ya wewe. Hii ndio maana ya husda, maana ya chuki kwa maana ya kwanza. Ama maana ya pili, qala al-akhar, akatwambia mwanachuoni mwingine, huwa tamanni zawala ni'matin anil mahsudi, ni kule mtu kutamani neema imuondokee yule mtu ambaye unayemhusudu, yule mtu ambaye unayemfanyia chuki. Unaomba kabisa kwamba kile alichoneemeshwa na Mwenyezi Mungu kimuondokee. Mtu amepata mtoto, mtu amejaliwa kuona watoto, watoto wanamjali, watoto wanampenda, basi unatamani wale watoto wangekufa, unatamani wale watoto wangemfanyia uadui baba yao, unatamani wale watoto wamsahau. Hii ndiyo chuki Waislamu, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza.
Ama idha tamanna an yahsula lahu mithla ma inda akhihi falaysa min alhasadi. Kwa njia nyingine, ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa kama mtu atatamani kuwa kama vile ndugu yake alivyo, hii sio husda. Hii sio husda. Ni kama vile mfano umemwona mwenzako yuko na gari nzuri, ukaitazama ile gari ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na mimi nijalie niwe na kama ile gari. Umekwenda kwa mwenzako, umekutana ana jumba lizuri limependeza, makochi mazuri ndani, ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie na mimi niwe na nyumba nzuri kama hii, na mimi niwe na makochi mazuri kama haya. Umekwenda kwa mwenzako, umekuta yuko na mali, umekuta yuko na vitu vikakupendeza, ukasema Allah, na mimi nakuomba niwe kama vile huu. Hiyo sio husda, bali Mwenyezi Mungu anapenda. Na huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata. Mungu anapenda unapoiona neema kwa mwenzako, basi useme masha Allahu tabarak, yani useme kwamba haya yaliyomfikia huyu basi ni mwanake aliyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda na mimi kama sijapata, wakati wangu haujafikia, lakini itafikia kwamba na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijalia wakati wangu kuweza kufikia. Waislamu, tuache tabia mbaya, tuache chuki za kukaa tunafikiria kwamba neema zinapokuwa kwa wenzetu tukaomba kwamba zile neema ziweze kuondokea. Hii ni tabia ambayo ni mbovu kabisa. Akasema wanachuoni watatu, akasema alhasadu huwa an yakraha alinsanu ma an'ama Allahu bihi ghairah, yani ni mtu ma an'ama Allahu bihi ghairah, yani ni mtu kuchukizwa na kukeraishwa na ile neema ambayo mwenzako aliipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unakereka, unachukizwa, mtu hana raha kwa mwenzake kupata utajiri, mtu hana raha kwa mwenzake kuwa na mali, mtu hana raha mwenzake kupata kazi, mtu hana raha mwenzake kupata cheo. Yani unakuta unakosa raha kwa ajili ya cheo alichokipata mwenzako, unakosa raha kwa ajili ya neema aliyopewa mwenzako. Hii si tabia nzuri ndugu yangu Muislamu, ondoka kabisa na uwe nje ya tabia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilani kabisa. Unakutana mtu kwamba anatamani ile ilmu iliyokuwa kwa mwenzake imuondokee, mali iliyokuwa kwa mwenzake imuondokee, familia iliyokuwa kwa mwenzake imuondokee, cheo kilichokuwa kwa mwenzake kimuondokee, na mengi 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 ambayo mtu anatamani kwamba yanapokuwa yamefikia kwa ndugu yake Muislamu yaweze kumuondokea. Walhasadu min kabairi dhunub. Ndugu yangu Muislamu, elewa na ufahamu ya kwamba chuki ni moja katika madhambi makubwa makubwa. Wa min sifati asharru ibadillahi alyahudi, na ni moja katika sifa za viumbe ambao ni washari kuliko viumbe wote duniani, ambao ni Mayahudi. Yani sifa ya kuwa na roho mbaya, roho ya chuki, roho ya kwa nini, roho ya kutaka kwamba yale aliyokuwa kwa mwenzako yamuondokee, basi ndio utasikia raha. Hizo ni sifa moja katika sifa za Mayahudi, watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadda kathiru min ahli alkitab, wanapenda wale wengi ambao wengi miongoni mwa ahlul kitab ambao ni Mayahudi, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, laiti wangelikurejesheni baada ya imani zenu kuwa nyinyi ni Waislamu, wakurudisheni kuwa ni makafiri, hasadan, kutokana na chuki ya nafsi zao, min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwa wamebainikiwa na kuwekewa uwazi wa haki kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Fa'fu wasfahu, basi wasameheni na muwapuuze hao, hatta yaati Allahu biamrih, mpaka pale Allah atakapoleta jambo lake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi juu ya kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, hii husda na chuki ni moja katika sifa ambazo anazichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ni moja katika sifa ambazo ni za watu ambao asharrul ibad, yani watu wabaya wenye chuki ambao ni Mayahudi. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am yahsuduna an-nas ala ma atahum min fadlihi, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadlihi. Jamani, inakuwaje watu mnawahusudu watu, mnawafanyia chuki watu, mnakuwa na roho mbaya na watu juu ya neema ambazo walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah anakukatazeni jambo hili. Kwa nini ndugu zangu? Mtu unamuona yuko alikuwa, manake subhanallah, alikuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu anamneemesha, anaanza kupata neema, anaanza kupata pesa, anatajirika, anapata cheo, anakuwa na ilmu. Mtu unachukia, yani unamkuta mtu anachukia, mtu anakaa hana raha. Nini? Kwa kule mwenzake kupata. Yani yuko tayari ile neema, utajiri Mungu aliyompa mwenzake umuondokee, basi yeye roho yake itafurahi. Gari, akisikia ile gari ambayo fulani alikuwa nayo imefanya ajali, basi huyu mtu anafurahi. Sasa inakusaidia nini ndugu yangu Muislamu? Achana na hayo mambo, utakuja kufa. Ndio maana unakutanaka kuna baadhi ya watu ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi anaumwa maradhi hayajulikani ni maradhi gani. Akienda kwa mganga hawaoni maradhi, unasikia nimerogwa. Haukurogwa. Kuna wakati wallahi mtu anaumwa magonjwa ya roho mbaya. Waislamu, roho mbaya inapelekeaga mtu anakuwa vibaya. Ni kitu tu watu wengi huwa hawajui na hawafahamu. Roho mbaya inafanyaga mtu unaumwa roho. Jua utakosaje kuumwa roho? Ukimwona mtu amepata neema, roho inaruka, unachukia. Ukimwona mtu katajirika, roho inaruka, unachukia. Ndio maana utaumwa roho sana, utapandisha pressure sana, kwa sababu ya kutaraji na kutamani. Bora ungelikuwa ni mwenyewe unatamani kwamba Mungu nisaidie niwe kama yule, na sio kutamani kwamba ile neema aliyokuwa nayo imuondokee.